Hakuna msee anakuanga na roho safi kama Kanyari. Hakuna msee anakuanga na roho safi kama Kanyari. Pastor Kanyari anakuanga na roho safi. Mbona nasema hivyo? Hmm? Mnaonanga watu wenye wanaishingi kwa church yake? Mnaonanga watu wenye wanaishingi kwa church yake? Na wote imagine anawahudumia. As in wote anawaprovidea. Hata wengine hata hawako related, but because he is a pastor huwa anawaprovidea. Najua mtanipinga, but for those people who know Kanyari, you will attest that Kanyari anakuanga na roho safi sana. Mi sijaiona pasi mwenye anakuanga na roho safi. Imagine mtu kama Marion Naipei, mwenye video zake zililikishwa everywhere, yani zikatamba mitandaoni. But Pastor Kanyari yeye akamchukua, akamuokota, akamleta kwa church yake, akamkuza na anaendelea kumkuza. Imagine, hakuna pasi angefanya hivyo. Hakuna pasi angeokota Marion Naipei, kwa ile situation yake, vile ile video yake ilitamba, video ya aibu, alafu eti unamleta kwa church yako. Hakuna, ni Kanyari pekee anaweza fanya hivyo. Na ushaiona church ya Pastor Kanyari? Manze hadi ma TikTokers wamejaa. Ndio maana watu wanaendanga huko. Unajuanga church zingine zinakuanga very serious, eh? At least huko watu wanachekanga. Na imagine Pastor Kanyari anawaprovidianga. Mimi kuna msee mwenye anaendanga hiyo church, mwenye ni neighbor, ananiambianga anaprovidianga. Ukienda umwambie pasti ati pasi sina hii kitu, anakubaia. I think ndio maana Mungu anambless. Unajua sometimes tunaweza kuwa tunasema oh, anachafua madhabahu, anafanya nini, lakini zile vitu anafanya kusaidia watu. Msichana kama Marion Naipei alimshika, akamuokota, akamtoa kwa aibu. Imagine hiyo aibu yote, Kanyari akasema I will pay the price. Nitengeneze huu msichana. Ni mualign na God, nimweke kwa kanisa ili kanisa yale madhabahu yamshughulikie. Because nobody is clean. Jesus Christ did not come for the clean. Jesus Christ did not come for the saved. Alikujia watu wa dhambi. Ndio maana mimi na feel Pastor Kanyari was so comfortable kuinvite Marion Naipei kwa church yake. Manze, Pastor Kanyari, you deserve your flowers. Amefanya kazi poa. Hakuna pasi angetaka hata kujiassociate na Marion Naipei. Hakuna. The fact that Pastor Kanyari anajua huyu demu alikuwa anafanya vile vitu na alijua watu watampaka matope through huyu demu. But God ni nani? Manze, unaona venye huyu demu ameng'ara? Yaani Mungu ameondoa aibu. Ndio nasemanga churches zikikwanga hivi, manze watu wataokoka wengi. Watu watatoka pale kwa streets. Watu wataacha kujiuza ili wapate do. Watu wataacha kutembea ovyo ovyo pale nje, wakilalalala ovyo ovyo pale nje ili wasipate hata na magonjwa. Manze, congratulations. Imagine kuna watu wanasema eti Kanyari yo alifanya makosa. Kanyari hajafanya makosa. Hajawahi fanya makosa. Ati sasa mtu ametupwa alafu ukamuokota, hata mbinguni manze, hata Mungu anakuwekeanga tick, anakuwekeanga tick. Kanyari anakuanga na roho safi, hapo hakuna mtu mwanamshinda. Number 2, point yangu ni hii. Tetezi za chini chini zinasema Marion Naipei ana mimba ya Pastor Kanyari. What an amazing news. Those are great news. Manze, so mi nataka kuwauliza, mlikuwa mnataka udem aolewe na nani? Juu kwa ile hali yake, zile video zake zenye zililikishwanga, hakuna mtu anaweza muoa. Watu kwanza waliongea vibaya, wakamuona kitu yani mtu blood fucking. But unajua mi nasemanga, kazi ya Mungu hainanga makosa. Sometimes zile mistakes zenye watu wana makingi ndio zinawafungulianga njia. Kama Kanyari aliangukia jackpot na maybe amempatia mimba, that is great news. Tunafaa kucelebrate.
Kwa sababu Kanyari amefanya poa. Ile mnasikianga ati wewe chukua mtu wako, chukua wazimu wako ujioshe. Yaani Kanyari amechukua takataka yake akajioshea ikakuwa clean. Yaani amechukua kile kilichokataliwa, yeye akakishika na mikono miwili, akakiosha, amekichukua kama chake na amemweka vizuri, maisha mazuri, amemweka pale kanisani ili abadilike. Ndio asirudi kwa streets. Mazee amefanya poa. Hata mbinguni imagine saa hii Pastor Kanyari akona nafasi kubwa kuliko watu wenye mlikuwa mnamtusi Marion na hata hamkuwahi msaidia. Mungu anafurahianga ukisaidia watu wake, kwanza those who are vulnerable like Marion Naipei, na amemsaidia. Manze, imagine Yesu hata kwa Biblia hakukujanga kwa watu wenye ni clean. Hapana, alikuja kwa watu wenye wamepotea kama Marion. Na ni vizuri sana. Hakuna mtu atakuuliza. By the way, ni vizuri ndio watu wasikuja wakisema ati yo ukiwa mtu mwenye ako high class, maybe hata hakuwa amepotea, ni mtu tu perfect, hata angeoa pasi mwenzake, ndio watu wakasema ati yo uliendelea juu ya huo pasi nini nini. Imagine hiyo tumeona na macho. Ametoa kwa streets akasema kama nyinyi mmemkataa, mimi ninaona nafasi ndani yake. Mimi naona opportunity ya marriage ndani yake. Acha nimchukue, nimweke, nimtunze pale kanisani. Venye anaendelea kukua pale kanisani utapata amebadilika. Kwanza mazingira ya church inakuanga very strong. Haijalishi nyinyi mnaonanga ati yo, mnasemanga ati yo madhabahu ya Pastor Kanyari iko aje. Acha niwaambiange. Unajua pasi ni Mungu anachaguanga. Unajuanga Mungu ameitanga watu wake. Whether wewe uone ati wewe unafanya vitu vibaya, Mungu alishamwaminia. Na Mungu alimpatia anointing. So Mungu hawezi chukua anointing kwa sababu eti maybe wanaenda wanacheza pale, wanafanya gym kwa madhabahu, nini nini. Unajua hata Pastor Kanyari venye anapendanga comedy, venye anapenda penda mchezo mchezo, mimi naona anasaidianga watu wengi. Watu wengi sahii waanze kusema ati Pastor Kanyari alinisaidia. Maze, ni watu wengi. Yaani hata hamtamaliza list. Hamwezi maliza list, hamwezi. Kanyari ni good father. Unaona venye kwanza anatuzanga watoto wake, akina Sky na Dani. Hiyo inakuonyesha kwamba sisi tofauti na venye tunamwangalia, zile sisi tunaangalia zile vitu zenye anafanyanga. Imagine Kanyari ni mtu reasonable. Ni mtu mwenye mi sijaiona pasi kama huyo. Uachane na hizo drama zake. Kanyari anakuanga na roho safi. Manze, anakuanga na roho safi. Yaani kama wale watu wote wako kanisani mwake. Kwanza nasikia penye anaishi, anaishi na watu wengi. Imagine si watu wote watafanya hivyo. Si watu wote. Si watu wote wataishi na watu wengi hivyo. Unawaprovidea hao watu. Kwanza nasikia, kwanza wale watu wenye hata wananga, wenye wanatokanga kwa streets, bado wanakuja tu wanaishi kwake, wanakula na yeye, na bado anawaprovidea na hajawahi choka. Which means Mungu amemwaminia. Hata kama sisi tuseme ati yo Kanyari, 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 Mungu amemwaminia na Mungu anajua nafasi yake, nafasi ya kusaidia watu. Mungu alieka Pastor Kanyari huko ndiye asaidie watu kama Marion Naipei, watu wenye walikuwa wamekataliwa, watu wenye hawawezi chukuliwa na watu wengine wowote wale. So Mungu amemweka Pastor Kanyari huko ili watu kama hawa hivi akina Marion Naipei wanakaribishwa pale kanisani na wanatengenezwa, wanakuwa kiumbe kipya. No matter how you are going to put this, no matter how you are going to reject this, no matter how you are going kupinga this. Manze, Kanyari Mungu amemweka huko asaidie watu vulnerable. Yeah, asaidie watu vulnerable. So mimi sijui maoni yako ni yapi. Na habari za kuhusu mtoto wetu, sisi tunamgoja na tunamtakia Marion Naipei mema. Yaani Mungu amtunze hadi atuletee mtoto. Mtoto ni wa kanisa, ya tumsherekee. Unajua kwa sahii zile vitu zote zenye zime happen, Pastor Kanyari sahii anaendelea kuheal and he has a right to marry again. Yeah, ni hayo tu kwa sasa. Nawatakia jioni, asubuhi, mchana mwema.